Biashara ya muhogo mkavu kutoka hapa nchini Tanzania yaonekana kuwa na soko kubwa na kuhitajika sana huko nchini China. Hii ni NiaMedia. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kuwa nasi. Habari kamili inasema kwamba taasisi mojawapo inayojihusisha na masuala ya nafaka inayojulikana kwa jina la China Cassava Association imepanga kuanza kununua zaidi ya tani 60,000 za muhogo mkavu kutoka hapa nchini Tanzania kila mwezi kuanzia mwakani, yani mwaka 2023. Taasisi hiyo imeeleza utayari wake wa kushirikiana na sekta binafsi hapa nchini Tanzania ili kuongeza uzalishaji wa muhogo, yani commercial farming. Makubaliano hayo ya ununuzi wa muhogo mkavu yamefanyika katika mkutano wa balozi wa Tanzania huko nchini China, Mheshimiwa Mbelwa Kairuki, na mwenyekiti wa China Cassava Association Bwana Dai Wei. Taasisi hiyo imeeleza kwamba itakapoanza kununua muhogo huo itakuwa ikituma meli zake kubeba bidhaa hiyo kupitia bandari ya Dar es Salaam pamoja na bandari ya Mtwara. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka kila kona na pembe ya nchi ya Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya NiaMedia. Tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia TZ, ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Niliyekuletea taarifa hizi ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo. Lakini pia shukurani zangu zimwendee mhariri wangu anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni NiaMedia.